Njaa. Mnafikiri hawa watu wananipigia makelele ni watu masikini? Mnafikiri ni watu masikini? Kwani kitendawili ni mtu masikini? Hii pombe inauzwa all over the place hapa. Si inatoka kwa kampuni yake hapa Kisumu? Hii pombe yote imemaliza hawa watoto hapa, si ndio imetoka kwa kampuni yake hapo? Si wanauza mambo ya gas? Si wanauza mambo ya petroli? Alafu wanachukua pesa wanaenda kujenga sijui Dubai, wanaenda kujenga sijui London, wanaenda kujenga huko, alafu wanarudi hapa wanataka kutulisha na umaskini. No, this year tunakomesha madharau na kiburi. Kila mtu tunaweka mpango ya kuinua biashara ya kila mtu. Nyinyi mnanielewa my friends? Lazima tuambiane ukweli bwana. We must tell each other the truth. Ama namna gani? Tunaelewana? So mimi nasema hivi, number 3, tunaweka pesa ya kutosha kwa mambo ya kilimo. Mimi nimekuwa waziri wa kilimo, I know what I am saying. Bei ya mbolea saa hizi kwa hii mambo ya handshake imefika 5500. Mimi nasema baada ya huu uchaguzi tunateremsha bei ya mbolea mpaka shilingi 2500 vile nilikuwa nimefanya nikiwa waziri wa kilimo, so that we can enable all our farmers to increase their productivity and every farmer can put money in their pockets and ensure that they grow enough food, and we can reduce the cost of living and make every Kenyan family have a meal on their table. Nyinyi mnanielewa ndugu zangu watu wa Kuria? Na jambo la nne, mimi nasimama hapa Kuria kuwaambia kabla ya mwisho wa mwaka huu